Ile kitu Gachagua anapigiwa, na najua Gachagua atapigwa sana. Na najua Gachagua ataingizwa kwa makosa, atafanyiwa nini, na sisi tuko ready kukufa na Gachagua. Gachagua kutoka aseme one man, one vote, one shilling. Hiyo ndio ilianza vita yake. Mtu kama Moses Kuria mpaka aachane na pombe, pombe ndiye anafaa kupea advice. Na Moses Kuria nikwambie, kama utaachana na pombe, utaishi ukiongea ujinga tu. Kwa majina naitwa Mike. Leo hii nimekuja kujibu watu wengine wameishi kutuambia, nyinyi mko na ukabila, nyinyi, Gachagua ni village, sijui nini. Jana nataka kukumbuza hawa viongozi ya Wasomali, msituone sisi kama kondoo ama watu hawaelewi ni nini wanafanya. Wakati president alikuwa deputy president, yule ako president saa hii, William Samoei Ruto, my best friend. Wakati alikuwa president, deputy president, alikashifu Mutyambai akiwa IG. Akasema huyo ni mtu ambaye hana uwezo, afanye nini wala nini. Wakamba hawakusongamana waseme ati deputy president impeachiwe, ati deputy president afanyiwe nini. Kwa sababu alisema ile kitu yeye aliona kwa sababu ni deputy president. Na wakati huo alikuwa deputy president. Saa hii yeye ni president. Gachagua amesema Eugene Haji hana uwezo, hawezi, hakuna kitu anajua, ni usiku na mchana. Alafu nyinyi viongozi ya Wasomali mumeshikana all over the country, kila mahali mahali mtu ako unatumiwa message tu si Gachagua. Wacha niwaambie ndugu zangu, Gachagua hatahitaji kutetewa na mtu yoyote. Gachagua kura zake ndio zimemuweka deputy president. Na nataka kuambia yule ndugu yangu alikuwa wa Red Cross huyu wa Human Rights huyu nani? Yule alishindwa na njoo. Wewe umeshindwa na njoo mara mbili. Wewe hauna uwezo ukitoka Mombasa utuambie ati Gachagua impeachiwe. Hiyo ni kujidanganya na kujiweka kwa viatu yenye itozi. Nataka kuambia watu viongozi wa Somali. Sisi tumelelewa na Wasomali na wajua. Hapa Maua tumelelewa na wao, tunakaa na wao, ni mandugu. Lakini viongozi wenu ya Wasomali wamewaanguza kwa sababu wanataka kulalia Wakenya wale wengine. Unataka kutuambia sisi Mount Kenya tuko na over 4 million votes, tutakuja tudharau Gachagua na Gachagua anatutetea na anatetea wale Wakenya wengine. Kama we ni mwanaume, mbona hutaki kufanya kazi? Gachagua anasema one man, one vote, one shilling. Sisi hapa watoto hawaendi shule, lakini nyinyi mnatumiwa 15 billion yenye hujafanyia kazi, yenye hujui imetoka wapi. Na nataka niambie hawa viongozi wetu wa Somali, watu wamechanuka. Na niambie zile county ambaye watoto wao hata ile pesa wanapewa itozi. Niambie kama Kiambu wanapewa 15 billion, Garissa wanapewa 15 billion. Yaani hiyo pesa inatosana, watu wale wako pale ni kidogo. Yaani si tupige kura, watu wetu wapige kura waingize serikali, na nyinyi mkuje mtutusi, mtuambie ati tutoe Gachagua. Mnafikiri sisi ni wazimu? Ile kitu Gachagua anapigiwa, na najua Gachagua atapigwa sana. Na najua Gachagua ataingizwa kwa makosa, atafanyiwa nini, na sisi tuko ready kukufa na Gachagua. Gachagua kutoka aseme one man, one vote, one shilling. Hiyo ndio ilianza vita yake. Kwa sababu kuna wale hata ukienda hiyo hao wote wameongea, hao wa Somali na wa challenge viongozi ya Wasomali. Pesa ile mumekula ya Wakenya ikienda kwa kaunti zenu, mnaenda msaidie hata wale watu wako masinani. Naomba wale watu wako masinani waulize hao viongozi, hii midomo wako naye kubwa ni nini wamewafanyia? Pesa inatumwa kwa kaunti, by the end of the day inarudishwa Nairobi hapa kujenga magorofa. Mnaona watu kama wajinga. Pesa sisi tunafanyia kazi, tunalipa ushuru, ile ushuru kubwa sisi ndio tunalipa, alafu nyinyi mnapewa, msifanyie watu wenu maendeleo, mnasema marginalized. Alafu badala muwasaidie muwatoe kwa ile shinda mliwaweka, mnabeba hiyo pesa tena mnakuja kujenga naye magorofa Nairobi. Hiyo hatutakubali. Na nataka kuambia Gachagua, kutoka dunia iumbwe, usije ukaogopa kufa ukitetea watu wenu.
Kitu ile nakuambia tu leo hii na kitu ile nitaomba Wakenya na watu wa Mount Kenya, na hatuogopi. Kama ni kufa ni kufa, kwani kuna yule atabaki? Hata wale watoto wameuawa hawana makosa, wameuawa juu ya kutetea haki yao, juu kuna mtu amezembea kwa serikali. Yule mtu amezembea kwa serikali mpaka tuseme ni fulani. Huyu Chini Haji nampea heshima, alikuwa mtu wa maana sana, lakini nataka mjiulize, yeye ametoka kwa serikali ya Uhuru, kwani alikuwa amefanya kazi kuliko Matiang'i? Yeye kwa sababu Ruto alimchukua kutoka kwa serikali ya Uhuru akamweka kwa serikali yake, alikuwa amefanya kazi kuliko Matiang'i? Alikuwa amefanya kazi kuliko Kibicho? Alikuwa amefanya kazi kuliko Munya? Ni nini alikuwa amefanya yenye ilifanya atolewe kwa hii serikali aletwe kwa hii, kama sio hiyo mdomo kugonganisha wakubwa viongozi mpaka Kenya inaenda kuchomeka? Na saa hii naomba Wakenya wote, mahali Mkenya yoyote ako na Mkenya mwenye anajua roho ya Ruto. Mimi sijawahi penda Ruto, lakini wakati alisimama kama rais wa Jamhuri ya Kenya akasema munisamee na nime withdraw hiyo finance bill, vile ali withdraw na akaongea na unyenyekevu. Mimi nilikuwa siku ile usiku alitoka akasema hao vijana ni wezi, ni makateli. Nilikuwa niamuke hata yeye nimwambie hadharani kama rais. Lakini jana aliongea, ni mtu kama wewe, hakuna mtu hawezi kosea. Rais aliongea jana akanyenyekea. Deputy President aliongea baada yake kudhibitisha vile president amesema. Ameongea kitu ya maana. Sisi sote tutakusikilia rais. Na wacha nikuambie rais, saa hii hakuna mtu wa ODM, hakuna opposition kwa maongeo yako ile uliongea juzi. Lakini naye sisi tunataka kukuambia hivi, uliambiwa na deputy wako anasikiza ground, akashika mpaka masikio, kwa sababu kuna tusiwawa tumetoka Mount Kenya hatujuangi ground ni nini. Akashika masikio kichungwa, akashika masikio yule asikii kama Osoro. Deputy President si mjinga. Unasikia watu hapa wakisema akashika masikio akawaelezea ndio muelewe ground vile inasema. Alafu unapata Msomali anasema hii wakubwa ya Wasomali wanasema wewe ulikuwa ndio, hata Ruto alikuwa muuzaji wa kuku. Ndio, na muuzaji wa kuku nani alikuwa mkubwa? Kwa hivyo mkiongea mnaongea vitu mnajua wale watawajibu, hatuwaogopi juu tunawajua. Na mtu hawajui ni Ruto, Ruto ndiye hawajui. Na siku ile president atawajua, serikali itanyooka hivi. Na nataka kumuomba rais, kwa sababu naomba Wakenya leo hii, Wakenya waombee huyu president na deputy president, na waombee Raila na Uhuru na Matiang'i wakae pamoja. Mimi ni kiongozi. Mimi ndio natembea chini bwana president. Niko chini huku najua vile kunaendelea. Watu hawana haja na hii timu ulileta. Hii timu unaleta ifanyi kazi. Mtu anaamuka saa 5.
Mheshimiwa, niko na swali hapa. Jana Moses Kuria alimuingilia sana naibu wa rais Rigathi Gachagua, akasema nakuanga na utofauti mkubwa sana na Rais Uhuru Kenyatta, lakini tangu nijue Uhuru hajawahi piganisha Mount Kenya kama vile fake DO ambaye anajifanya kingpin alichoma Nyeri, Embu, Thika, Kikuyu wakati wa maandamano. Kwa ufupi anajaribu kusema ile maandamano ilifanyika Meru na wapi huko Mount Kenya, Gachagua anahusika. Hayo ni maneno ya Moses Kuria. Unasemaje?
Mimi ile kitu naweza ambia Moses Kuria, kama yeye ni mwanaume anjaribu awe deputy president. Yeye alikuwa kwa serikali ya Uhuru, walikuwa wanatembea na Uhuru pamoja. Walikosania na Uhuru nini? Uhuru kama angeshikana na akina, kama Uhuru angekuwa na ministers kama wale Ruto ako nao saa hii. Ruto ako na minister kama wawili, watatu ndio wanamsaidia. Hao wengine wote ni ngunia kama Moses Kuria. Uhuru angekuwa na ministers wenye hawakai chini wafikirie kama wale Ruto amejaza kwa cabinet. Hata wacha Mount Kenya, Kenya ingechomeka. Ile kitu ilisaidia Uhuru ni cabinet alikuwa naye na watu wako kwa serikali, wale alikuwa wameweka kwa serikali, watu wanasikizana. Sikizana. Nataka Wakenya wanielewe. Hata wale watu Ruto ameweka kwa serikali, Kutoka kwa serikali yenyewe hawaelewani. Kuna wale wanajifanya hata wakubwa kuliko deputy president. Nataka kumuuliza Moses Kuria kwa sababu yeye anajifanyanga anajua kila kitu Mount Kenya. Wakati uliomba kura hapa Kiambu walikupea ngapi? Ni nini ulisaidia? Walikataa kukupea kura. Namba 2, wewe kama wewe ni kiongozi na wewe ni CS, ulienda ukaambia Ruto aje Kenya itachomeka. Mbona hukumwambia kama wewe unakaa na wananchi? Lakini sisi, mimi uliza president, nilimwandikia message nikamwambia kitu ile atafanya leo hii, asisikize wale watu wanamzunguka, wote ni waizi wanalipa, kwa sababu makosa ile Ruto alifanya na ile yeye anafaa ajue, na Wakenya wamuombea focus, kwa sababu kila mtu anamwombea. Hata mimi saa hii naombea Ruto ajue ni nini. Mimi ndio nahisi kumtusi, lakini leo hii namuombea ajue arundiane na deputy wake. Kwa sababu ya nini atarundia deputy wake? Wale watu alipea kazi ni watu walikuwa wameombea viti wote, na wakati waliombea viti walishindwa, na wakati walishindwa kila mtu alikuwa na loss, mtu ako na loan, akiingia kwa serikali ni kulipa. Huwezi pea watu walishindwa viti walikataliwa na mwananchi, umpee kazi ufikirie Kenya itaendelea. Hao wote uko nao ni mambega. Ungewapea mwaka moja, Mr. Excellency President, hakuna mtu angekunywa hata chai kwa barabara. Lakini uliwapea kazi, wako na maloni, wako na shinda. Sasa ile kitu inaingia kwa serikali wanaiba. Wacha nimuombe rais hivi, mtu kama Moses Kuria mpaka aachane na pombe, pombe ndiye anafaa kupea advice. Na Moses Kuria nikwambie, kama utaachana na pombe utaizi ukiongea ujinga tu, unakuja unatusi kama Rigathi. Sasa ukitusi Rigathi, nani atakuamini? Ni Msomali atakuamini ulevi yako? Ni mtu wa Kisumu atakuamini ulevi yako? Ni president atakuamini ulevi yako? Saa hii ukienda kwa kina Ruto, saa hii watu wanalia kwa sababu ya kilabu ya Sudi. Kwa sababu ya nini? Yeye ni fresh. Ni mambo alifanya mbaya, lakini unaona watu wao wanamtetea. Saa hii wewe utoke na kitu, nani atakutetea Moses Kuria? Kwa sababu unajifanya njamba. Wacha niambie watu, saa hii Mount Kenya, kama Ruto anataka ukweli atume mtu independent. Mount Kenya watu wote wako nyuma ya Gachagua. Mimi siko nyuma ya Gachagua kama namsupportingi, kama nampigia kura. Niko nyuma yake kwa sababu niliona mlima tunamalizwa kwa sababu tuliwekewa watu hata hawajui kesho. Watu hawatajisaidia, watu hawatatusaidia na hawatasaidia hata president. Kwa hivyo namuomba rais, advice kama unachukua kwa Moses Kuria, hiyo cancel. Kwa sababu yeye anaenda kama upepo. Leo amekunywa, analala, akiamuka asubuhi anaona alikosea. Nani hajawahi kunywa pombe? Hata mimi nimeachana na pombe juu nimeona umri inaenda. Nimefika karibu naelekea 50. Naenda kufika kwa ngoru nikikunywa pombe. Achana na pombe Kuria bwana. Ufocus. Ufocus, ujue Gachagua ndio deputy president. Na Ruto kundanganywa ati utoke kwa deputy president ukuje huku kwetu. Ati nasikia fala ingine ya Mombasa inasema ati nilikuwa kwa hiyo meza, tukasema tukachagua angechukuliwa Nyoro, angechukuliwa Ichung'wah, angechukuliwa. Sasa nani unaambia hizo story zote? Kama ungejua nani angesaidia Uhuru, ungesaidia Ruto, mbona wewe hukuchukua running mate mshinde huyo aliingia kiti Mombasa? Lusa. Hata ndio siombangi kura hawa. Nataka mmoja aniambie tushindane na yeye kura. Lusa. Mheshimiwa Rais, mimi ndio nakaa mazinani na siogopangi hii takataka yote hii. Hii takataka yote inakuja kukupea ujinga. Na kuambia hivi, tunakuombea sisi saa hii. Tuko na miezi 2 tukikuombea. Ndio Mungu akufungue macho. Miezi 2 na maombi ya walemavu usicheze naye. Uliona yule mlemavu hao wengine wote wanakuyanga wanakupigia mdomo. Yule bishop na yule mama Ukambani hana macho. Walimwacha mbunge, lakini maombi ya walemavu na vijana wetu na waheshimu na wainulia mwa. Walisikilia walemavu wakachukua wakawaweka mpaka kwa gari. Bishop akafika vizuri, mama akafika vizuri na hana macho. Wale hawana macho walienda nyumbani na mavindondo, wengine kugonga gongo huku. Juu amwambii rais ukweli, amuongei ukweli kwa Mungu. Sisi walemavu tunamtegemea Mungu na tunaongea ukweli. Yangu ya mwisho ni kuambia rais kitu ambayo utafanya, kaa chini na Gachagua.
Ongea na Gachagua, kaeni na Gachagua, laleni hata pamoja na Gachagua, yeye ndio deputy wako. Ile atakwambia Kenya inyoroke hivi. Ambiwa yeye ndiye anachochea, shinda yako. Ukitokubali, shinda yako.
Allow me say, sir, that through your government, the year 2023-2024 financial budget, you gave the Teacher Service Commission, sir, 323 billion Kenya shillings. Out of that money, sir, as a commission, we were able to recruit 20,000 teacher interns. We were also able, sir, to be, we were able also to promote 6,000 teachers then. Sir, I like also to highlight that from the same money, we were able to get 1 billion shillings, which we were able to conduct interviews, and we were able to promote that 6,504 teachers. Some of them are then teachers seated here today. And it assisted quite a lot, sir, because we had so many teachers and teachers who had stayed for a very long time without promotions. Sir, I want to thank the government for that. And I also want to reassure the teachers sitting here, then the principals and the teachers across the country, that in this year's budget, the government has given another 1 billion shillings to promote more teachers and then teachers sitting here today. We need to appreciate the role of the government in motivating us as in form of promotions. Allow me, sir, to say also, the commission got money and we have been able to retool 60,967 teachers across the country so that they align themselves with the CBC curriculum. They get the pedagogies and skills necessary to deliver. Your Excellency, I also want to point out in the current budget, we have been allocated money which we are going to use to recruit another 20,000 teachers interns in preparation for grade 9. And sir, I want to affirm to you, sir, that by the first week of July, that is tomorrow's week, we are going to advertise and the teachers will be in classroom in the first week of September this year. Sir, I also want to note that we have been allocated money, 13.4 billion, which we are going to use to convert the JSS teachers into permanent and pensionable terms so that they can be able to enjoy what the government has given to them. Your Excellency, sir, allow me, as I conclude, to thank you most sincerely and immensely, because we have seen you move from school to school, even when you were in your former high school, encouraging teachers, giving them direction, and supporting them as they discharge their duties. Ladies and gentlemen, can we give His Excellency a lovely hand of applause to appreciate his contribution in supporting us in education? Your Excellency, as I conclude, therefore, I want to thank the government for the support it has given to education and more so to the Teacher Service Commission in ensuring that we dispense our mandate as is envisaged in the Constitution. Sir, we are reviewing our legal documents, and we are doing it in consultation with the ministry so that we align ourselves properly with the dispensations that are there in this country.
It is a great pleasure joining you, teachers, this afternoon for this year's Kenya Secondary School Heads Association National Conference. This conference is a critical conversation platform. It takes place when the government is implementing radical reforms in the education sector to align academic outcomes with the development needs of our nation. I, on behalf of government, congratulate you for the apt theme, Future Pathways for Learning and Learners in Kenya. It speaks to the agenda of our administration in delivering an education that will support and sustain the socio-economic transformation of our nation, as underlined by the bottom-up economic transformation agenda. This audience of key decision makers from schools is giving state agencies resourceful information to guide strategic interventions as we implement the CBC system.
In particular, it is very important as we prepare to roll out the senior school, a key component of the CBC system. Distinguished teachers and leaders in the educational sector, we are excited that in contributing to the holistic approach of the reforms, this conference is focused on three pathways of CBC, that is social sciences, arts and sports, and science and technology, engineering and mathematics. Under our administration, the sector receives the lion's share of the national allocation because we understand that quality education requires quantity investment. With a particular focus on the three pathways, we want an education that generates job creators, not job seekers. We want an education that profiles and polishes talent of the students in what they do best, not bombarding them with material they least need in their career pathway to stardom. We want an education that sparks, nurtures nascent scientists and other experts to drive manufacturing as we strive to stimulate value addition in our produce, to fetch more for our farmers who are the pillars in the production chain. Esteemed teachers, we have identified junior secondary school and senior secondary school as a crucial stepping stone of molding the student to the professional they desire to be. That is why we have heavy representation from the national government in better preparations for the rollout of the senior secondary school. In this regard, engagement with principals who determine the performance and excellence of our schools is paramount. We insist on strategic and transformative leadership in secondary schools to produce the best beyond the definition of the syllabus. We appreciate that more teachers are advancing in education. We urge them to consider programs that respond to the CBC adjustments as per the three pathways. Let me throw this challenge to you, head teachers. Please lead by examples in sprucing up your skills. You cannot manage someone who understands their assignment more than you. Strategic management demands that you remain one or more steps ahead of your team. Distinguished teachers and principals, on the other hand, we are investing more to increase TVETs across the country. It is one of the ways of complementing universities in successive transition from secondary for students who are firmly established and focused in their pathways of choice. Because we want the TVETs to deliver, we set out to employ 2,000 more tutors in the 2023-2024 fiscal year to bridge the capacity gap. We have continued to invest in the TVET because of their potential to create jobs, especially the informal sector of our economy, which is employing more than 83% of our workforce. In looking for more opportunities beyond our borders, cutting-edge skills are the passport. Therefore, there must be seamless transition from senior secondary schools to tertiary institutions as per the pathways. We have also incorporated the recognition of prior learning at the TVETs as a strategy of increasing employment prospects for people who already have the requisite skills but lack validating documents. Distinguished teachers and principals, as we undertake these reforms, we have long-term and far-reaching implications, the demand for more financial and technical resources that cannot be overlooked. The National Treasury, led by Professor Ndung'u, is listening to these discussions for insights that will guide structural review of the educational financing framework. We acknowledge KESSHA for direct engagement with key agencies, including Parliament and the Ministry of Education, especially on funding. The government continues to receive and gradually incorporate feedback from critical actors to minimize disruptions. We are streamlining systems for timely release of funds.
Even as the government allocates more resources to education, taxpayers must gain from this investment. We call for prudent management of resources for our schools to have the requisite capacity to deliver. Our wealth is directly proportional to the investment in our children. Their successes is a measure of our dedication to offer them the best. Allow me to underscore the critical role of teachers' associations such as KUPPET, KNUT, the Kenya Union of Special Needs Education Teachers, among others, on their continuous contribution to good governance in the educational sector. We consider you critical in the rollout of the CBC system, in pushing for results from your members. Demand better results with the same valor you demand better pay. Hapo najua hamtaki, lakini iko namna hiyo.
Your Excellency, the Chair of TSC, I would want to ride on the protocols that have already been put forward so that we can save on time. Once again, I would want to take this early opportunity, sir, to congratulate the new team of leadership of the Kenya Secondary School Heads Association, and that I told them not so long ago that they become part of the ecosystem of government in supporting, in ensuring that the policies and guidelines and all that we need to do in the sector, that they will be part of this particular drive. I know they sit in various committees, they sit in some boards of our institutions. So, Bwana Kuria and your team, congratulations and welcome to the ecosystem and the leadership framework of the education sector. Sir, I would want also to take this opportunity to most sincerely thank all of us for coming here and also to welcome you to this 47th annual conference of the Kenya Secondary School Heads Association. The theme chosen this year, sir, is Pathway Learning, a futuristic approach to education in Kenya. And this fits well into the education reforms that we are doing. And at this juncture, I know these particular pathways and the reforms that we are undertaking is heavily guided by the Presidential Working Party, that together with His Excellency the President, you are able to appoint immediately you came into leadership. And that particular work of the Presidential Working Party has continued to guide us as government in ways in which we would want to anchor our education system into the future. Again, I would want to acknowledge our principals and the school system, and that we always expect so much, and that we regard you for the work that you do for this country. As I said earlier, you know you are the custodians of the future. And as custodians of the future, then you have to anchor this country and anchor humanity as we move forward. Again, I said and I mentioned earlier that you are the lead co-creators. And God gave us an opportunity as teachers to co-create our young ones. You lead those of us who are doing that co-creation. So once again, we acknowledge the role that you play. Again, you are the agents of investment of the future. Because when we invest in our children, we invest in the future. And you are the agents of that investment. And therefore, humanity and all of us acknowledge and appreciate what you are doing. And as we continue to invest in the future, Your Excellency, I would want to most sincerely thank you and convey our gratitude as sector to the President that we really acknowledge and appreciate the investment that is being put into the education sector. More than a quarter of the budget of this country is put into the education sector. It shows the centrality of education in this country. More than 660 billion shillings has been put into this sector, and therefore we do not want really to look like we don't appreciate. We do appreciate, and these agents of investment of the future, who are our principals, do appreciate. We acknowledge the challenges that we sometimes face in disbursement of these resources. We are all living in this country, and we acknowledge the situation that we found ourselves in. And with the leadership of the President, I can say that we are surmounting the challenges and going into the future, we want to commit ourselves that we shall do better than we have done in ensuring that we release the resources that you require. As you meet here, it is an opportunity for you to share The management and leadership that is there so that we can be able to do better as we deal with our young ones.